Katika ile barabara kile kipande chote tunapiga zege, lami ya zege, na ni kwenye bajeti ya mwaka uliofanya nini, kwa mkandarasi yule yule anayeendelea aliyeanza kule, tunataka aanze sehemu zile korofi, sawa? Na katikati pale kuna sehemu pale pamechepushwa pale, na pale pale patapigwa kipande cha zege. Simeiona ile ya kwenda Nzugiro? Ndicho tunataka kukifanya hata kipande hiki. Kuna mita 1000, kilomita 1. Sasa hiyo kilomita 1 ya zege ambayo itamwagwa pale na kwenye kile kipande kile itakuwa imemaliza pesa ya mwaka jana wa fedha ulioisha tarehe 30 mwezi Juni. Fedha ya tarehe kuanzia tarehe 1 mwezi Julai mpaka tarehe 30 Juni mwakani ya barabara hii na yenyewe inakuja. Sasa niwapongeze sana. Nimepita kwenye hii barabara ambayo nimeitengeneza hii barabara miaka 4 5 iliyopita, lakini nimeikuta barabara iko vile vile. Nikawa najiuliza, hii barabara mvua ilivyokuwa inanyesha ilikuwa inapita wapi? Nikasema haiwezekani, lazima kuna kitu kwa kinafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, nataka nikujulishe kwamba uzuri wa barabara tuliouona upo na haijaharibika sana, wala hakuna daraja lililoondoka. Ni kwa sababu watu hawa kupitia serikali yao ya kijiji wanao utaratibu wa kukagua na kurudishia pale inapokuwa imeanza kuonyesha dalili ya kubomoka. Huo ndio uzalendo, huo huko ndio kujitambua.
Sisi kama halmashauri tutatunga sheria ndogo ya kufanya ukarabati wa maeneo yote ya shule za msingi ili hizi shule sasa zirudi katika kiwango kinachostahili. Niko na heshima madiwani wenzangu hapa, tutajitahidi kwa tukatunge sheria ndogo ambayo tutafanya sasa ukarabati wa majengo yote ya shule zetu zote za msingi ikiwemo na ya kwenu ya Nzugiro. Mmesema pia hapa hamna tatizo la maji. Maji yako mengi, uongo kweli? Lakini tatizo ambalo naliona, mnafyeka mpaka kule juu mlimani. Kule kuna vyanzo vya maji. Mkiendelea kufyeka kule, maana yake mnajiua wenyewe huku chini. Sisi kama halmashauri tutatunga sheria ndogo ya kuhifadhi maji na vyanzo vya maji maeneo yale yanayotoka maji. Tumeelewana vizuri? Mnatakiwa mwe mita 60 msiingie kwenye chanzo cha maji.